Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu Islam, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake ambaye katuwafikisha ndani ya muda huu kuiswali swala hii ya Ijumaa. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala atulipe malipo stahiki kwa yule mwenye kuswali swala hii ya Ijumaa. Watukufu wa Islam, mada yetu fupi kwa leo hii itahusiana na mambo saba ambayo huwa yanaendelea kwa mja malipo yake pale ambapo amekufa, lakini atakuwa anapata thawabu mithili ya kuwa yuko hai. Tutazungumziana kuhusiana na mambo saba ambayo akiyafanya mja kwenye uhai wake malipo yake yatakuwa yanaendelea na hali ya kuwa yeye yuko ndani ya kabri lake. Mambo saba haya tutayataja kwa haraka haraka, moja baada ya moja, ili tuyahifadhi kabisa, alafu turudi kwa hali ya haraka tuanzie na tumalizie kuyapa sherhe fupi kwa kila moja, ili tukiondoka hapa tuwe tumepata faida sisi na kwa wenzetu pia. Amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama Anas ibn Maliki, hadithi ambayo Imamu Albani kasema kuwa ni hadithi sahihi, ambayo kaipokea pia Imamu Al-Bazzar, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, sab'un yajri lil'abdi ujuruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi. Kuna mambo saba ujira wake unakuwa unaendelea kwa mja baada ya kuwa ameondoka na yuko kwenye kabri lake. Mambo saba haya tunayataja kwa pamoja, tunayataja halafu tuyakariri kwa pamoja. Jambo la kwanza anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man allama ilman, ni mtu mwenye kufundisha ilmu. Ilmu gani hii? Tutarudi kwenye ufafanuzi. Jambo la pili, man ajra, jambo la pili, au ajra naharan, au kausogeza mto wa maji kutoka hatua hii akachimba mitaro au akatia paipu na kuwapelekea watu wengine wakawa wanapata faida. Au hafara bi'ran, au huyu mtu kachimba kisima. Au gharasa nakhlan, au kapanda mtende. Au bana masjidan, au kajenga msikiti. Au waratha mushafan, au karithisha mashafu, anaondoka mashafu ipo au upo. Au taraka waladan salihan, au kaacha mtoto mwema, yastaghfiru lahu ba'da mautihi, na akawa anamtakia msamaha kwa Mola wake ule mtoto baada ya kufa kwake. Yamekamilia? Yamekamilia mambo saba. Hebu tuyakariri kwa pamoja. La mwanzo lilikuwa ni nini? Mtu mwenye kufundisha ilmu au nini? Au kachimba mtaro kwenye mto wa maji kuwasogezea watu wengine, tutafafanua zaidi. Au kafanya nini? Au kachimba kisima, Au kafanya nini? Au kapanda mtende, au kafanya nini? Au kajenga msikiti, au kafanya nini jengine? Au kaacha mashafu. Tutaweka wazi vipi huu msafu utaleta faida we umekufa. Au kafanya nini la saba? Kaacha mtoto mwema na akawa yule mtoto anamwombea msamaha mzazi wake. Watukufu wa Islam, haya ni mambo saba ambayo kila mmoja wetu anatakikana apupie kweli kweli. Hapa anapojiona mkono unakwenda wenyewe kulia, hauhitaji kurejeshwa, unarudi. Shoto akiukunja unakunjika, akinyosha unanyosha. Jicho linaona, anasikia, anaweza kwenda chooni mwenyewe, anaweza kula mwenyewe na kadhalika. Huu ndio muda muwafaka wa kuyafanya haya. Ukiyaweza yote yafanye yote, hujaweza yote yawepo baadhi umeyafanya, kwa sababu sisi sote tufahamiane kwamba ni maiti watarajiwa kwa muda mdogo tutaondoka, kwa sababu vyovyote tutakavyoishi hapa duniani hatujaishi, kwa sababu inna yauman inda rabbika, siku moja tu kwa Mola wako, ile siku moja kwa Mola wako. Mungu akasema vipi? Kwenye aya moja akasema ni sawa na miaka 1000 mnayohesabu hapa au miaka 500. Hii inahesabu maalumu, takuja kufafanua siku nyingine. Lakini siku moja tu kwa Mola wako, hiyo ya akhera ni kama miaka 1000 kwa hii ya hapa. Sasa ukifanya tathmini hamna lolote, ni maisha madogo tu ya kuhangaika kule na kule, kesho unaondoka. Sasa tunakwenda kwenye ufafanuzi wa moja baada ya moja. Ndugu zanguni katika imani, tayari tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akayataja mambo saba. Wengi wetu tunayajua yale matatu. Yale matatu yanaingia katika saba haya, lakini kiujumla wake siku nyingi huwa tunasema ni saba. Leo ndiyo siku ya kuyataja yale saba. Jambo la mwanzo, man allama ilma, mtu mwenye kufundisha ilmu, kuonyesha kwamba jambo bora katika dunia hii ni mtu kusoma halafu akamsomesha mwenzake. Na si lazima kwamba kusoma kila mtu awe shekhe wa kutajwa. Kusoma kitu ukafahamu na wewe ukamfundisha mwenzako, ikawa Mungu anajulikana tena anaabudiwa kwa kutambuliwa hasa yukoje. Lakini ukamsomesha mtu mpaka akajua tahara yake, akaweza kuswali na sala yake ikakubalika, akaweza kujua chenye kubatilisha, akajua la sunna, akajua la haramu, la wajibu, la karaha. Lakini ukamsomesha mtu huyu akajua namna ya usahihi wa ndoa yake, wakati gani atakuwa na ndoa, wakati gani itakuwa hana ndoa, wakati gani itakuwa ibada yake ya funga ni sahihi, wakati gani itaharibika, wakati gani atatoa zaka kwa usahihi, wakati gani atafanya hija kwa usahihi, na kadhalika na kadhalika. Wallahi, mtu huyu utakuwa umemuokoa kutokana na janga kubwa litakalowakabili watu wengi huko mbele kupitia ukosefu wa taaluma. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tusiwe wazito wa kutafuta ilmu na tusiwe wazito baada ya kujua kuwasomesha wenzetu. Tuwatafute, tuwakumbushe, tuwasomeshe, tutakuwa tunajiweka hai milele. Na ndiyo wanazuoni kwa zamani walikuwa wanazingatia kwamba kufa kwa mwalimu ni msiba na uhai wa mwalimu ni ghanima, ni faida. Watu wengi hupata faida, lakini kufa kwake ni msiba. Kinyume chake, kuwepo kwa jahili ni msiba, kwa sababu anaweza kufanya maasi makubwa. Angalieni lile ambalo limetuzuia na muda huu tulitarajia tuwe tunamalizia. Kuwepo kwa mtu jahili kwenye dunia hii asiyetaka lolote, maana kuna jahili anataka hajajua tu, asiyetaka lolote, asiyejali lolote, kuwepo kwake ni msiba na kuondoka kwake ni faida. Itakuwa watu wamepumzika maasi yake. Tumefahamiana? Na ndiyo wanazuoni Wengi wakasema kwamba mwalimu huondoka lakini hubakia kitabu chake, watu ikawa wanapata faida. Hata sisi tulioyajua ni kwa sababu ya wale wanaojua, waliojua, walifanya kazi ambapo wako ardhini lakini wako hai, sisi tunasoma kupitia juhudi zao. Tena kwa wakati wa leo huyo alim, yani mwanazuoni, kaondoka, lakini sauti yake imebakia kupitia vyombo vya kurekodia. Kwa sherehe fupi tu hili litakuwa limefahamika, na tunalisisitiza ndugu zanguni katika imani, muda wetu ni mfupi na unakwenda. Tusomeni, tuwasomeshe wenzetu, tutakuwa tumejiwekea msingi mzuri. Tutakapoondoka tutakuwa tuko hai tena. Kila yakiendelea haya mpaka kuondoka kwa dunia, utakuwa wewe unapata faida. Hilo lilikuwa ni la kwanza, tumefahamiana vizuri. Jambo la pili alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba ujira wake kwa mja huwa unaendelea na yeye yuko kaburini baada ya kufa kwake, ni kuchimba mto au ajra nahara, au akachimba mto. Tujalie kuna mto wa maji mkubwa umepita hapa, lakini miji jirani hawawezi kuufikia, hawawezi kunufaika na maji ya mto huu. Wewe ukafanya maarifa ya kuwasogezea, wakawa wanapata kumwagilia maji mimea yao, kunyweshea maji wanyama wao na kadhalika na kadhalika. Wallahi, muda wa kuwa hili jambo ni endelevu, hukuchimba kisima ukaenda chini, ni muda wa kuwa hili jambo ni endelevu, umefikisha huduma kwa wengine, basi ujira wako utakuwa upo, unapata fungu kwa mujibu wa watu watakavyofaidika. Tumefahamiana jamani? Jambo la tatu, au hafara biira, au huyu mtu akachimba kisima, kachimba akaenda na chini, hata kama ni pima 2, 3, 20, 25 mpaka 30, si viko visima vinafika hivyo, lakini ikawa yanapatikana maji, basi mtu huyu malipo yake yatakuwa ni endelevu. Akinywa mtu, akinywa mdudu, akinywa mnyama, watu wakitilia udhu, watu wakiondoshea hadathi na kila matumizi, yeye atakuwa anapata faida. Hatujasikia na kukumbuka kwamba kuna mtu mmoja alifikiwa na kiu mbaya sana, akakutia kisima kidogodogo tu hivi cha mijiwejiwe, uchimbaji wa zamani, akashuka mpaka akafika maji, akanywa kwa mkono wake kule chini. Baada ya kuja juu, anamkutia mbwa anakurubia kula mchanga kwa kiu. Akasema, itakuwa huyu mbwa imempata kiu mithili ya ile iliyonifikia mimi. Akashuka tena, hana cha kuchotea, ana kiatu cha hofu cha buti. Akachota maji, akapanda panda kwa pandio zile, alafu akaja akamnywesha yule mbwa. Mungu akaliona tendo lile ni zuri, akamsamehe madhambi yake na kuwa ni mtu mwema. Unaonaje umechimba kisima, hata kama kiko mbali, watu wanapata maji ya kunywa, mtu anatoka huko kimemshika, kuna kisima mahali fulani, mchungaji ana nini, mmwagiliaji anapata faida kumwagilia mimea yake. Mengine yameanguka chini pale, kuna wadudu, kuna ndege, hawana uwezo wa kufika popote, ikawa wananufaika kwa nguvu zako. Wallahi, hili jambo ni la kheri, litachanganyika na kheri yako nyingine, siku ya Kiyama utapata faida kubwa. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu ndugu zanguni ana uwezo wa kuchimba kisima, asije akaondoka duniani hajachimba kisima, kwa sababu unapochimba kisima unaweza kulifanya na hili la nyuma hili, kusogeza huduma kwa wengine, ukajenga tenki au ukatoa mipira mifereji ikawafika wengine wengine wengine, utakuwa umehodhi mambo mawili kwa wakati mmoja, ambayo yatakuletea faida kubwa ukiwa uko hai na hata ukiwa umekufa. Nafahamiana vizuri jamani? Hilo ilikuwa ni jambo la ngapi? La tatu. Jambo la nne ambalo humfaa mtu, yani thawabu zake huendelea, huwa analipwa yeye yuko kaburini, Mtume anasema au gharasa nakhlan, au akapanda mtende. Kwa siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam miti mashuhuri aliyokuwa anaiona pale Madina ni mitende, na mingine mpaka leo kuna mabonde pale Madina, hata sio mbali sana na ule msikiti, kiasi hapa na karibu hapo potoa tu unakutia konde la mitende, udongo safi kabisa. Mwingine miundombinu tena imeondosha mitende kwa sababu maslaha yote yanahitajika. Ndo akasema au gharasa nakhlan, au yule mtu akapanda nini? Mtende. Huu mtende ndiyo sayyidul ashjari, bwana wa miti ni mtende, na hakuna mti wowote wenye manufaa makubwa kuliko mtende, tokea shina hadi kilele na chochote kinachozaliwa. Tumefahamiana eh? Mtende ndiyo namba moja kutoka majani, mizizi, maji, kigogo, majani na kile kinacholiwa na kokwa zake, yote yana manufaa kwa binadamu. Lakini lengo ni kupanda mti, kwa sababu kwa riwaya nyingine zimekuja au gharasa gharsan, au akapanda kipando. Huu msemo huu, kata mti panda mti, huu msemo si mpya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihimiza wakati huo kuambia maswahaba wapande miti ya matunda ya kivuli kwa sababu unapopanda mti matunda watakayokula wanadamu kwa hiari au hata kuiba, watakayokula kina popo, ndege, wengine watakayokula wadudu, basi yote yale uko hai na ukifa unalipa thawabu. Kwa hiyo tujisikie faraja kwamba mwembe ule nimepanda mimi, sio mwembe wa babu, kesho unaukata unajenga nyumba. Tafuta nafasi upande ya kwako. Unafahamiana jamani? Ili upo unapata faida, na ukiondoka iwe umefanya kitu kitakachokuwa kina kuingizia. Tumesema sio mtende tu, kwa kwetu sisi tuna miti mingi tu ya manufaa, hasa ya matunda na hasa ya vivuli. Tuipandeni sana, ile ni sadakatun jaria, itakuwa inaendelea. Popo kaja atakuharibia, lakini upande mmoja ni sadaka, kachukua mwenyewe kampangilia Mungu. Anaweza kuja mwizi anafanya uadui wa kukatwa mkono, lakini kwa upande wako siku ya Kiyama utakwenda kuikutia ni sadaka aliyokutangulizia. Tumefahamiana eh? Hili lilikuwa ni la ngapi? La nne. Haya, sasa tunakwenda la tano. Jambo la tano, ndugu zanguni katika imani, ambalo kama atalifanya mja malipo yake yatakuwa yanaendelea. Yeye amekufa, lakini malipo yatakuwa yanaendelea. Yuko kaburini amekufa, malipo yanaendelea. Au bana masjidan, ni la ngapi hilo? Au bana masjidan, la tano. Haya, kuna moja tumeruka, hatujaruka eh? Haya, au bana masjidan, au huyu mtu katika uhai wake kajenga msikiti. Katika mambo yenye kheri ambayo kheri yake huwa ni endelevu ni mtu kujenga msikiti kwa ikhlasi, lakini hata kama ni mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man bana lillahi masjidan walau kamafhasi qatatin banallahu lahu baitan fil janna. Mtu atakayejenga msikiti hata kama ni mdogo kama chao cha ndege. Kuna ndege huyu kule Arabuni hatagi kwenye mijiwe, wala kama kuna miti miti sehemu ile pia hatagi kwenye miti, anachimba chini, anaweka majani majani, anataga hapo na atatoa watoto kwa hapo hapo. Hili ni fumbo la msikiti mdogo kiasi watu 6 7, ushajaa. Basi kama umeujenga kwa ikhlas, watu wakawa wanamwabudu Mungu ndani ya msikiti huo, basi Mungu atakujengea nyumba mfano wake au iliyo bora kuliko huo peponi. Anaweza mtu kujiuliza, je, msikiti ambao watu wengi tumeshiriki kwa nguvu, kwa ushauri, kwa pesa, mwingine katoa kiwanja mathalani na kadhalika. Tuna nini? Tunasema kila mtu atakwenda kulipwa juu ya lile alilolifanya. Mungu atawajengeeni nyumba moja moja nyote, mfano wa msikiti ule. Hapa tuongezee faida ndogo, pamoja na kuwa tuko haraka. Kuna mfalme mmoja duniani, ile nchi kidogo nimeisahau, lakini ni kisa kilichokuwepo ndani ya vitabu kilicho sahihi. Kuna mfalme mmoja, baada ya kujua kwamba mtu atakayejenga msikiti Mungu atamjengea nyumba moja peponi, alitafuta pesa zake kwa halali yake, akatafuta wafanyakazi wamjengee msikiti, na akawatahadharisha asishiriki mtu yoyote kwenye msikiti huo, wala asichukue sadaka yoyote ya mtu mwingine. Injinia yule na mafundi kiujumla wakaambiwa hilo ni agizo. Ukajengwa ule msikiti, lakini kuna siku moja katika yule mnyama anayeleta mizigo, alileta mizigo, ikawa mizigo iko juu ya mgongo, na huku anaonyesha na kiu kubwa, vipofu vinamtoka. Kuna bibi mmoja akamuona, ndio unajua tena wanaoendesha magari ya ng'ombe ya punda walivyo, akamhurumia kwenda kumpa maji, akahisi ameisha. Sasa ule msikiti ukaendelea kujengwa kujengwa. Siku moja mfalme akaota ndoto, yule aliyejengesha msikiti, baada ya kufunguliwa na kuandikwa jina lake, akaona msikiti umeandikwa jina la mwanamke. Asubuhi akatuma walinzi wake, kweli jina lilokuwepo ni la nani? Ni la nani? Mwanamke. Kasema lifutwe, liandikwe. Likakaa lile jina lake mchana kutwa. Lakini usiku akaota tena kwamba lile jina lake halipo, lipo la yule mwanamke. Akakasirika zaidi, nani ameingiza ushirika kwenye msikiti huu? Na siku ya tatu akaota vile vile, ikabidi aone kuna jambo fulani hapa bila shaka. Akamtafuta yule mwanamke, akapelekwa mbele ya mfalme hali ya kuwa anatetemeka, bibi mtu mzima. Mfalme akamwambia, tulizana, hebu niambie, kuna siri gani ya kuandikwa jina lako kwenye msikiti wangu? Yule mwanamke akawa hajui wala hakumbuki, akakaririwa mpaka akakumbuka, mimi naona sina chochote nilichokifanya, labda kuna siku moja nilipita mnyama tu anayeleta mizigo, kapatwa na kiu na jua na mzigo, mimi nikatafuta maji tu nikaenda nikampa basi. Kamwambia hii ndiyo sababu. Na mfalme akatoa idhini, liandikeni jina la huyo mama, na lile jina likawepo, wala halikufutika wala halikufutwa. Tumefahamiana eh? Kafanya jambo dogo tu, lakini kalifanya kwa ikhlas. Unaona, ujenge msikiti wewe kwa ikhlas itakuwaje? Utumie nguvu zako kwa ikhlas, utoe mali yako kwa ikhlas, utoe nguvu zako kwa ikhlas. Linalotarajiwa na wewe utakwenda kujengewa nyumba moja peponi. Hilo lilikuwa ni la ngapi jamani? La tano. Haya, tunakwenda la sita. Au waratha mushafan, au yule mtu akarithisha mashafu. Tujalie wewe umechapisha misahafu, tujalie umechapisha mashafu zile, una uwezo ukatoa 2000, 3000, 100,000 na zaidi. Au huna uwezo huo ukanunua tu ule mashafu ukaupeleka msikitini au mahali panaposomwa, sawa iwe msikitini au madarasani kwa watoto au darasa la kawaida. Muda wa kuwa uko hai na muda wa kuwa wewe umeondoka duniani, ushakufa, lakini kuna mtu, kuna siku japo mwezi mara moja atasomea msafu ule, basi hiyo itakuwa ni sadaka endelevu unayowekewa thawabu zake wewe uko kaburini, Na siku ya Kiyama utakwenda kupewa mzigo mkubwa wa thawabu. Kwa hiyo kama tulivyohimiza, kama una uwezo wa kujenga msikiti, basi tumia fursa yako. Sisi tunafadhilisha sana kujenga jenga tu, tumefahamiana na kuona mtu nyumba yake bado moja ni chache, tatu, nne, kajenga msikiti wapi? Hana alipojenga msikiti, watu swala inawapita porini, hajajenga msikiti na uwezo anao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisafiri, aliporudi akakutia kile chumba chake cha Ummu Salama akajenga kwa matofali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Ummu Salama, Ummu Salama, kwa nini umefanya hivi? Au ni nini hii? Hakumlaumu, alimuuliza ni nini. Mtume alikuwa halaumu sana kwa mambo ya kheri. Akamwambia Rasulullah, sijakusudia baya, nilikusudia tujistiri tu, maana ndio nyumba yetu yote ya makuti ya mitende. Akamwambia, inna Allaha idha arada liabdihi hawana, hakika Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake awe dhalili kadhalilika, sallatahu fil bunyani, humsalitisha mali yake kutumia kwenye nini? Majezi. Meshamkutia mtu karibuni wa kukumbushwa shahada, anaamrisha lete gari ya jiwe. Tumefahamiana, wallahi. Anaamrisha vipi? Leta gari ya jiwe, nataka kuvuta hapo niweke mlango wa duka. Ile akili yake ndo inaisha hiyo, anakwendea mauti, lakini amesalitika, fikra yake ya mali yake na ilikuwa nazo ni kujenga jenga tu. Sasa misikiti tujitahidi tujenge, hata kama ni mdogo. Tumefahamiana kwa ikhlas, lakini vile vile na masafu hizi una uwezo chapisha, hasa nunua kwa wingi, zigawe mahali mnamo hitajika, utapata thawabu kwa sasa na kwa baadaye. Tumefahamiana jamani? Hilo lilikuwa ni la ngapi? La sita. Tunakwenda kwa haraka kwa sababu muda wetu ndo uliingiliwa na jingine. La saba, ndugu zanguni, Mtume anasema au taraka waladan saliha, au mtu kamuacha mtoto mwema, yastaghfiru lahu, akawa huyu mtoto anamtakia msamaha yeye, baada mautihi, baada ya kufa kwake, basi thawabu zake zitamfikia siku ya Kiyama. Lakini mtoto mwema kama tulivyokumbushwa muda wa karibu, anaandaliwa. Mtoto mwema ana maandalizi na haki mbili kabla, ni kumtafutia mama mwema. Haki ya mtoto tangulizi, kumtafutia mama mwema. Usijiokotee tu, zinifu limeshinda huko lilikotoka, hatukutaji kwa sababu itakuwa kama tunaonea na si wote. Zinifu limeshinda, limekuja huku, uso wote una mabaka, wewe ndio unaona hakuna mke ila huyu, unakwenda kuoa kwa kuwa tu lina maumbile makubwa, zinifu la kutosha. Kuna mazinifu mengine humu tumeyaoa, huko kwao linaitwa gari kubwa. Tumefahamiana? Ndio mtu anahisi jitu la kuweka nyumbani limzalie watoto wema. Thubutu, damu yote ni chafu. Sasa mtoto ana haki tangulizi. Huyu mtoto akuja kukuombea msamaha wewe. Hapa ndo tunamalizia. Umtafutie mama mwema mwenye tabia mbaya. Ukiona mwanamke amezini, tabia imeharibika, yawezekana hiyo ni mara moja, lakini ikiwa ni endelevu, anavuma kwa jambo hilo la uzinifu, huyo si mke wa kuoa wewe. Kukosea iko, anaweza kuzini mara moja hata mbili, lakini katubia. Mtake ushauri, Mungu akikuelekeza elekea, lakini usitafute mwanamke aliyeshinda katoka huko, limekuwa foma, halina maana hata kidogo, limekuja hapa jipya linakuhadaa tena, we husikii, hata babako akwambie hakufai, nitajiua, maana ushinde. Utakuja kuzaa mtoto mbaya. Kushindwa iko, lakini iwe kushindwa baada ya juhudi. Nabii Nuhu alayhi salam kashindwa na mke wake, akashindwa na mtoto wake. Nabii Luti kashindwa na mke wake, lakini Historia ya juhudi ipo mpaka leo, usije ukajigeza huko huko, si saizi yako. Sasa haki nyingine ya mtoto kumwandaa aje awe ni mtoto anayekukumbuka mara baada ya mara, hasa kipindi cha swala hadi kipindi cha swala, ni kumkinga, kumwombea dua ya ulinzi kabla hujampata. Hudhani kwamba utampata, lakini unamwambia Mungu Allahumma, unasema bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Naanza tendo hili kwa jina la Mungu. Ewe Mola, tuepushie sisi shaitani na ukiepushie shaitani kile utakachoturuzuki. Halafu kuna haki baada ya kumzaa, jina zuri, kapata ufahamu, kumsomesha Qur'ani, kawa mkubwa anataka mke. Anawezekana ikawa mkubwa hana haja ya mke, anataka mke, umpe nani? Mke ni haki yako kwa pesa zako zote. Pale huna mkasaidiana ni swali jingine, lakini mtoto hasaraha yake umjengee, umwambie ingia, na mke umtafutie kwa pesa zako. Kwa vile hali zetu haziruhusu tena, ndo wengi huwa wanashirikiana au wengine hujenga wakamwambia baba, pesa hizi kanitafutie mke, pia salama, mshukuru Mungu. Sasa tunayemzungumza hapa ni mtoto mwema. Mtoto mwema anaandaliwa kwa maandalizi hayo tuliyoyasema, mpaka anakuwa mkubwa, anatambua haki yako wewe mzee ni ipi kwake, lakini na hata za kwako kwake anazijua, anatambua haki ya Mola wake, anakuombea dua. Sio yule mtoto ambaye unaumwa tena maradhi magumu, pengine mikono miguu haina nguvu tena. Sio yule mtoto anayekuja akakuangalia kama kinyesi akarudi. Ndio watoto wetu wa leo, Mungu atunusuru. Ukiumwa umekwisha. Ndani ya wiki moja watawekeana zamu, wiki ya pili wataanza kugombana, wiki ya tatu atabakia mmoja, wiki ya nne atamwaga baba yake, itabidi baba ustahimili, stahimili tena. Ndo mwema huyo. Kama yupo mama yao tena, huyo ndo ni mhudumu wa baba yao. Matoto yamekuwa maguu yamekuwa marefu, hayamtambui baba yao, hayamtambui mama yao, hana huduma. Na kila sisi tukifadhilisha kuwasomesha dunia, wanaweza wakaajiriwa Uingereza, wanaweza kuajiriwa Marekani, watapata habari unaumwa, watakuja kukuchungulia, lakini kaja kwa muda. Zikipata wiki mbili anakuacha kitandani, unakufa, hana habari, anakwenda kustarehe Marekani au nchi nyingine. Hatujasikia haya jamani? Tujitahidi ndugu zanguni, mtoto mwema, tusije tukaondoka duniani ela tuwe tumemwacha, na tusisahau asili ya kumtafuta, na tusisahau kumwombea dua, tusisahau kuwaombea dua watoto wetu. Miongoni mwa dhulma kubwa, tunamalizia hapo, miongoni mwa dhulma kubwa ndugu zanguni tunayoifanya sisi wazazi ni kuto kuwaombea dua za kheri watoto wetu. Na kumbe wewe kama ni baba na mwenzako kama ni mama, ana nafasi muhimu ya kumwombea dua mtoto wake kwa wakati, kwa nyakati tofauti, ili wawe ni watoto wema, watoto wajukuu kisha wajukuu. Na ni vyema kama yule mtoto atakusikia unamwombea dua, Mungu akurehemu, Mungu akuongoze, Mungu akujalie upate ilmu, anakusikia hasa kwamba anajua baba ananitakia kheri. Hii ni neema juu ya neema, mtoto ni neema. Angalia pale ambapo wewe huna mtoto, jinsi unavyojisikia na watu wanavyokudhania vibaya, na pengine ni kheri, lakini unajionea kwamba umepata shari, huna mtoto, kwa sababu mtoto ni neema, ndiyo utulivu wa macho ya mzazi, na ndiyo tukawa tuna dua mpaka leo, Rabbana hab lana min azwajina, e Mola tupe sisi kwa wake zetu, wa dhurriyatina, na watoto wetu, qurrata ayunin, utulivu wa jicho, kwamba ifikirie wakati waone watoto wako kwenye nyanja za kheri. Sio mmoja anapiga rusha roho, mmoja anacheza mpira, mmoja anapiga mnanda, mmoja kazi yake kutukana, mwingine kulewa. Watoto hawa hawana maana pesa mbili. Mungu asitupe watoto kama hawa, tunamuomba hivyo, na aliyotupa atuongozee.
Sasa haki yako wewe uwe ni kuwaombea dua watoto wako, usiwafanyie dhulma. Miongoni mwa dhulma kubwa ni kuwa una watoto, una mtoto humwombei dua. Umekusudia nini wewe? Ufaliwe na nini? Na kwa hili leo nimeghafilika kidogo. Kuna kijitabu kidogo kinaitwa Ad'iyatul Lisalahi Alauladi, dua za kuwaombea watoto wawe ni watoto wema. Tunawaombeni kwa wakati wenu, kijitafuteni kijitabu hicho. Tumekusanya aya zilizosemwa na wanazuoni kwamba ukizikariri mfululizo ndani ya mwezi mmoja utaanza kuona na mabadiliko makubwa ya watoto wako. Muna dua nyingi zilizokuwa hazijaacha dunia wala akhera, za nyanja mbalimbali. Uwe unakariri kuwaombea dua watoto wako. Leo tumekisahau, lakini tunampeni taarifa. Jitahidi wewe mzazi baba uwe nacho, jitahidi mzazi mama awe nacho, ili tuwe tunaombea dua watoto wetu kwa nyakati mbalimbali tulizoelekezwa. Lakini mwisho tuseme na tusisahau kwamba imethibiti hadithi kwamba ikifika siku ya Kiyama, sikiliza vizuri hapo, kwamba ikifika siku ya Kiyama kuna watu watapewa thawabu nyingi. Wazee hao watakataa. Wataulizwa, kwa nini mnakataa? Watasema hatujafanya wema huu. Wataambiwa hii ni istighfari ya mtoto wako, kwani hukuacha mtoto kule duniani alikuwa anakutakia msamaha? Hukuacha watoto? Watasema nakumbuka niliwaacha au nilimwacha. Basi anasema haya ni mapato yako, kwa sababu wewe mzazi unapomlea mtoto wako kwenye maadili mema, kila analolifanya na wewe unahisa fi dunya wal akhira. Ukipata mjukuu kazaliwa na mtoto wako, kila kheri anayoifanya kupitia juhudi yako na wewe unapata kheri. Lakini leo ni watoto gani hawa tunaowatayarisha watuombee msamaha? Ikienda mno anakuombea dua uondoke haraka, arithi mali. Mnasema ukiwa na mali usije ukaona watoto wako washughulika kikirikakara, mpeleke Muhimbili sijui wapi. Wengine wanaumwa wanaona hasara, Muhimbili sijui India kwenda kupoteza milioni 20 hizo, mimi zangu zilikuwa 5. Acha hapa. Tumefahamiana. Lakini tutakapowalea ndugu zanguni watoto wetu kwenye maadili mema, tukawa tunaombea dua Mungu atakatuwafikisha, basi hiyo ni pepo tangulizi. Lakini leo mzazi mwanawe anakatazwa lile baya usifanye, mzazi anakwenda kulalamika mwanawe kakatazwa baya, kwamba kakosa uhuru, mtoto wake kawa hana furaha. Kwa hiyo aliyemkataza jambo lile ndiye mbaya. Hii ndiyo hali ya malezi yetu ya leo. Mtoto anaweza kumtukana mzee wa mwenzake, lakini baba mzazi hanui ulimi, mama mzazi hanui ulimi wake kumkataza mtoto huyu hili usifanye. Tunamtarajia nini mtoto huyu baada ya sisi kuondoka atufanyie? Hebu semeni jamani, ndio watoto wetu wa leo. Mtoto wako akipigwa mkwaju, mke anakuwa mkali nyumbani, akija anakufokea kapigwa, ndo wewe unavua fulana unakwenda kutaka kupigana na mzee mwenzako, kisa na sababu kampiga mikwaju miwili. Hatujaona haya au kusikia? Leo hii ujirani umekuwa ni mbaya, kisa fulani kamkataza tu mtoto wa fulani, akaenda kwao analia. Basi jirani yuko tayari asisemeshane na jirani, amtukane, zawa kwako sijui sijapoa, unadhania mtoto haumi. Kwamba sisi wazazi tuna mchango mkubwa wa shari kuwasababisha watoto wetu wapotee, na tukifa tukiwa tumekufa kwa kuacha kuwaelekeza kwenye maadili sahihi. Wakati suali la adabu ni suali muhimu la baba kumfundisha mwanawe. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma nahala walidun waladahu min nahalin afdala, hajampa mzazi mtoto wake kipaji kilichokuwa ni bora zaidi min adabin hasanin, kuliko mtoto wake kumfundisha adabu njema. Lakini ni wako wapi leo Watoto wenye adabu njema, atamkutia mzee kachukua mzigo anataka kuanguka, ikienda mno atamsukuma, hajui kumpokea wala hajui haki za njia, kwamba mnapokwenda hivi mkubwa aweko mbele, na kama mkubwa anakuja kwa upande mpishe. Hali zimekuwa ni mbaya leo. Unaweza ukaingia mtaa ukaenda nyumba 10, una mzigo, lakini hatokezee mtu wa kukupokea. Wale wazee wetu waliokuwa ni wajinga, huenda ikawa wametulea sisi kwenye maadili mema, lakini sisi werevu tumetelekeza familia zetu. Watoto wanaishi hawajui haki ya mkubwa wala ya mdogo, hawajui haki ya mwalimu, hawajui haki yoyote, wapo tu mithili ya wanyama. Tujitahidini jamani, huenda ikawa hayo mengine yanahitajia pesa, nguvu kubwa, lakini watoto unao, basi hili usikose faida yake. Wahimize watoto washikilie suali la kuswali, suala la kujihifadhi. Usije ukaondoka ukawa umeacha mwizi, umeacha mlevi, mzinifu na nani mwingine, mchawi na watu wengine wenye tabia mbaya mbaya. Tunafahamiana jamani? Wazazi tuwalee watoto wetu kwenye maadili mema. Tayari khatibu katukumbusha hapa kwamba rahimallahu walidan aana waladahu fi birrihi, Mungu amtie peponi mzazi ambaye anamsaidia mtoto wake juu ya yule mtoto kuja kumfanyia wema yule mzazi. Kinyume cha hivyo tutaachwa vitandani, kwa sababu wewe wiki mzima unaharisha tu, unakojoa papo. Ni mtoto gani kwa leo atakayekumbuka na mimi urefu huu niliokuwa nao nimetia mkojo mpaka kwenye mchuzi? Hebu semeni, unaharisha chumbani, hamkaliki, Mungu keshakupa mtihani, unakojoa papo. Atakaa mtoto atakuwa anakuombea dua tena, ah, Mungu namuondoshea yake amekwisha. Mnasema kwa watoto wetu wa leo, mimi ninavyowajua na ninavyowaona, lakini mengine ni sababu yetu wenyewe. Watakuwa na kuombea dua tu, ukipata siku 5 unaharisha tu, unakojoa tu. Ah, mnasemaje wazee wenzangu? Kama una pesa pesa ndo watakuwepo kuwepo, zikiwa karibu mtu azibe. Hufanyika hivi, lakini si kwamba wanakutaka wewe, wanakuombea dua uondoke, huna maana pesa mbili, washakuwa makubwa. Tumefahamiana, washakuwa na miguu mikubwa, wana nguvu, hawakujali tena. Tukiyapuuza haya, ndugu zanguni katika imani, tutazaa sana, lakini ni hatari, ni hatari. Mtoto ni mtihani. Uondoshe mtihani huu kwa kumlea maadili mema. Ukimwozesha akapata wajukuu, kisha wajukuu, yote hayo kheri hiyo itakuwa inaingia kwenye mizani yako. Ndugu zanguni katika imani, kulingana na muda tutaweka hapa. Tunashukuruni sana kwa kuchukua subra kwa pale ambapo tulikatisha kwa dharura ambazo zimetulazim. Mungu awajaze kheri na ifanye subira yenu malipo yake iwe ni pepo. Lakini tu niwaambie, hakuna pepo iliyoandaliwa kwa sababu ya usikilizaji. Kama kuna pepo imeandaliwa tu, ulikuwepo mahali panazungumzwa kheri ukasikiliza. Leo hii kina Abu Jahal, kina Abu Lahabi ingelikuwa kitajwa tunasema radhiyallahu anhum, lakini tunasema laanatullahi alaihim. Kwa sababu gani? Wamekaa makazi aliyokaa Mtume ya kheri anawanasihi, lakini walikuwa hawafanyi kazi, hawakuamini. Sasa sisi bahati nzuri tumeamini, Waislamu tumeamini. Sasa waamilu salihati, innal ladhina amanu, hakika wale waliomkubali Mungu na Mtume, waamilu salihati, wakafanya amali za khera, kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tuyafanyieni kazi haya. Na wenzetu maswahaba walikuwa wakisikia jambo kama hili hachelewi. Ndipo mtu mmoja inasemekana katika maswahaba akasema, mimi nitakwenda kuchimba kisima mahali fulani. Kuna mtu kwa kujionyesha yeye ana uwezo akamtangulia, anakwenda kishachimbwa. Akaja akaeleza, akaambiwa niyatul mar'i khairun min amalihi. Kwa hiyo tujitahidi Kuangalia nini tunaliweza, tuwahi wahi haraka. Ukisha kufa hata uwe na mabilioni, ile hija watoto hawakumbuki, watasema hakwenda, hakwenda mwenyewe, hizi pesa ni zetu. Tumefahamiana jamani? Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.